Isaya, sasa hivi kwema, unaendeleaje?
Salama kwema? Ndio vizuri, karibu.
Asante, naona upo napambana.
Ndiyo, nipo napambana.
Mimi ndo nimekuja hapa ndugu yangu, nina shida, naomba unisaidie.
Ndiyo.
Mwanangu huko anaumwa, kwa hiyo nilikuwa naomba unikopeshe unga virobo tu nikamsongie kaugali.
Ah, sasa deni la nyuma hata hujanilipa ulilokopaga.
Nakumbuka, ndio maana nimekuomba, naomba robo tu nitakuletea.
Eh, sasa hapo deni tena uongeze deni hapo kidogo inakuwa changamoto kwa kweli.
Hapana Isaya, nisaidie, najua sijalipa ila nitakuletea.
Kwa hiyo hapo itakuwa ngumu sana kwa kweli. Naomba tu unisamehe kwa hilo. Na hata mzee wako mwenyewe anadaiwa hapa, hapo kidogo itakuwa kuna changamoto.
Isaya, naomba unisaidie, mwanangu anaumwa.
Sawa, nimekuelewa, lakini kidogo inakuwa changamoto kwa kweli.
Nitakuletea Isaya, yaani jua halitazama, nitahakikisha nimeileta leo leo.
Sasa hapo deni la nyuma na hili tena.
Na mimi nakumbuka, ndio maana nimekuomba nisaidie mwenzako.
Kweli kwa hilo hapo utanisamehe tu kwa kweli.
Kwa hiyo Isaya ndio umegoma?
Na kwa kweli hapo haiwezekani, itakuwa ngumu. Naomba tunie radhi.
Haya bana, mimi naenda.
Haya.
Mama Haruni.
Baba.
Sasa hizi nataka kushinda, nimeshindaje?
Salama kwema. Ah, tunamshukuru Mungu.
Eti
Za kazi.
kazi inaeleweka sasa ni hapa nilipo. Ni moto tumboni, moto unawaka hivi. Nina njaa hapa, nikipata chochote cha kutafuna ni ile nipoze njaa afu mengine yafuate. Yaani hapa nina njaa kali. Sasa tunafanya naomba basi chakula kidogo nile hapa. Poze njaa, tumbo itulie, maanake sasa mwenyewe imeanza kula utumbo huku inaelekea kula moyo sasa mwishoni.
Tuko kama ulivyotuacha. Hakuna chochote, hakuna unga wala nini. Tulikuwa tunakusubiri wewe urudi tuangalie mpango wa kula.
Hii kali kabisa.
Ndiyo baba Haruni. Mwenye asubuhi umeondoka hujasema chochote.
Jamani, au juu yuko nimetoa jasho kiasi gani kusema nifike hapa, hata chai hata kaugali tu kadogo hamna.
Hamna.
Sasa jamani, kukaa hapa nyumbani hata kujiongeza kwenda dukani huko hata ukakope hata kaunga robo piko gani hamna.
Tukope wapi? Kila sehemu tuna madeni, tunakopa wapi?
Kwani maduka hamna? Nani akwambia kwamba kwani madeni hayo kwani daftari limejaa?
Wewe mwenyewe umekopa kote huko.
Nani alikwambia nimekopa? Ni ndio maana nikwambia kwa sababu mimi nijue nikikosa nguvu za kufanya kazi, nitafanyaje kazi hapo hizo hela utapata wapi? Ndio maana utakiwa ujiongeze, nipate kula, nipate nguvu, nikafanye kazi tulipe hayo madeni.
Nijiongezeje sasa?
Madeni yatalipwaje kama mimi na njaa nimechoka?
Unataka nikaibe?
Kusio kuiba, lazima ujiongeze.
Nijiongezeje sasa?
Jiongeze, pambana, kuna vikoba huko marafiki zako ndio ku.
Wewe mbona upambani? Huko ulipopambana mbona hujaja na hela tukanunue unga?
Sasa ningepata jela kama narudi kama njaa. Wewe ushaona gari inatembea bila mafuta?
Basi hamna chochote.
Ah. Kaeni hapo hapo, mimi nilikuwa ninaondoka zangu. Unatoka kazini huko umechoka, unarudi hapa nyumbani unasema ule chakula hamna. Unaambia oh sijui asubuhi sijui nini tulijua mlijua nini sasa? Ah, jinga tu.
Ah, nenda bana, usinichanganye mimi.
Ah, wewe na ah.
Mwenyewe njaa inaniuma vile vile.
Kwema.
Kwema, karibu.
Sio kati hata fundo mbili hapo.
Nilijua tu lazima utamani muwangu.
Wewe katikati yetu bwana fundo mbili. Malizika. Ah, kawaida sana. Sasa bwana, nitapata soda ile ya nani ile. Ndio nazo kuja kuchukua siku zote zile zinaitwaje zile?
Uko pancha.
Ah, zile zingine ndogo ndogo zile za ya. Kwa hiyo unaona soda za shilingi ngapi hapo?
Hapo kuna za 600 600, na za 1000 moja.
Zile ndogo ndogo zinatoka sijui 400, sijui zile 300 zile.
Zile ndogo ndogo kabisa.
Eh.
Zile sina.
Una kabisa eh? Ah. Sawa ni. Wewe kunipatia hiyo 1000 ile hela nyingine nitakurudishia baadaye.
Hapo itakuwa changamoto.
Mkopo hamna.
Mkopo hamna tena?
Ah, hapo kidogo itakuwa kuna changamoto sana.
Maana hapa nilikuwa kuna dili nasikilizia hapa. Ikitiki hiyo dili. Moja kulipa deni lako bwana.
Au lipa kwanza afu ndio ukope.
Ah, sasa unajua ndo yaani nikitoka hapa ndo nilikuwa naelekea hivi, kuna sehemu moja hapo nilikuwa nimefanya fanya kazi. Sasa bosi akasema kwa hiyo nikitoka tu hapa naenda narudi kama nusu saa hivi mambo yanaisha.
Sasa hapo inatakiwa kwanza unipe hiyo hela afu nyingine ndio utaja kumalizia.
Sawa. Basi sawa. Ni chukua hata kananili yako. Hata kananilia. Ka 500 hapo. Alafu baadaye nitakuja nitananilia. Nitamalizia na yale madeni mengine, nitafinish kabisa, tutakuwa tumemalizana eh.
Tumemaliza. Kwa hapo nikupe ipi sasa niko?
Nipe hiyo, sio nipatie 1000, si nimepunguza kidogo hapo.
Eh.
Eh.
Ipi?
Naomba hiyo juice basi.
Ah, ngoja nikupe.
Eh, hela sasa nikupatie.
Eh, tayari.
Eh. Ya baridi?
Eh, ya baridi.
Ya baridi, jua kali sasa hivi, kazi yenyewe ngumu hizi.
Ila hapo utafuna kuna biskuti na kuna skonsi, ila mandazi yameisha.
Ah, sina zile za Yanga zile za njano njano zile.
Eh, zile zipo.
Eh, zile naomba ngapi? Sijui nichukue ngapi? 4, namba 3.
Sawa.
3. Eh, nijipozeshe hapa manake niende huko nikamalizie ile deal ile hapo alafu tena Hapa sawa.
Hapo sawa.
Sasa baadaye basi nitapitia hapo.
Ah, karibu tena.
Dakika chache kama dakika 10 hivi nakuwa nimerudi hapa, tunamalizana hapo.
Hamna shida.
Ngoja asante sana.
Ah, karibu tena.
Ah.
Ah, kwa hiyo kweli hii familia wanakopa sana. Kali sana. Ah, inatisha sana.
Ah, sasa hapa hii njia inaenda nyumbani. Sasa hapa niende nyumbani kweli? Hapana, kweli nitafute sehemu hapa nitulie, nikae. Oi chochoro, si niende huku. Nikaa hii njia hiyo, hata napita nataka hata jirani pale akanikuta, ngoja nikakae hapa, niende huko nikajichimbie pale. Nijipongeze kidogo maana da chenyewe ndio haya, kazi ngumu zenyewe hizi, tunaamka kufika nyumbani chakula hamna. Hapa safi hapa, ngoja nijikae hapa. Alafu sasa nijikae nile sasa, maana nimechoka kweli kweli. Da, basi ndo haya sasa. Magumu haya kweli kweli. Sikubariki hizi na zenyewe hizi da, sio si haba. Mambo haya, ngoja mtamu. Fanya kazi ngumu, lazima upate muda wa kujipongeza. Na baridi safi kabisa inakata kiu hiyo.
Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo. Mtumishi wa Bwana. Hey.
Mtumishi wa Bwana. Kistaajabia ya Musa, kwa hiyo utaona ya Firauni. Vipi? Yanayokusibu tena? Mbona uchochoroni? Mimi najuaga chochoroni wanakaaga vibaka, wakabaji. Na kuwaje tena mtumishi wa Bwana na tena huko hapa? Angalia mazingira yenyewe yalivyokaa. Kweli?
Ah, si unajua tena muda mwingine sasa unajua nimetoka kwa zile kurupushani nikasema unajua kutembea kwa time unakula sio ustaarabu. Kwa hiyo nikasema ngoja nipumzike hapa, kuna njaa, nikae nile unajua.
Lakini sasa nyumbani si pale tu mtumishi wa Bwana, si ungevumilia mpaka ukafika nyumbani? Na isitoshe wewe ni baba wa familia. Inakaaje sasa unalia uchochoroni? Hata kama mfano mtu mwingine anatokea hapa akakuta uchochoroni, baba wa familia kabisa.
Sasa si unajua hivi nilikuwa nikupotesha tu njaa kwa sababu najua nikifika tena nyumbani naweza kupata nanilia tena. Kwa hiyo nikaamua tu ninanilie.
Ndio, sasa una familia, hujifikiri peke yako.
Sasa wale si unajua hapo walikuwa wanakaa tu nyumbani, mimi nimetoka kupambana huko jua kali hili.
Inawezekana wamekuandalia chakula kizuri nyumbani. Sasa hivi sikujitia tu nanilia hapo, hata ushibi kinapitiliza tu kama kishiki.
Hivyo tu sasa, si unajua muda mwingine unapoza kinywa jua kali.
Lakini sasa ukaage sehemu ya wazi. Hivi vya uchochoroni, unajua watumishi wa Mungu wengi baadhi yao saizi wanakasumba kwamba wanaweza kuwa wanafanya vitu uchochoroni, wanajificha, lakini hadharani wanaonekana ni wema sana. Sasa isije ikawa kuna namna na wewe nyumbani huko mambo hayako vizuri, alafu unajificha huko.
Hamna, huko hakuna shida huko.
Hakuna shida.
Hakuna shida kabisa, hakuna shida.
Wakati mwingine bwana mtumishi wa Bwana sio na usio na kaa vichochoroni.
Sasa unajua kama mtu anapumzika bahati mbaya, yani kama vile unatoka tu unanoka hivyo hapo unakula. Hakuna shida kabisa.
Nyumbani wanaendeleaje lakini?
Huko kutoka nimetoka asubuhi. Maisha huko vizuri lakini.
Kumbe ndio ulikuwa unarejea nyumbani hivyo. Aha.
Toka huko. Watakuwa vizuri kabisa na hivi.
Wazima kabisa lakini hamna shida, hamna tatizo.
Hakuna tatizo kabisa, hakuna tatizo.
Afadhali.
Niliwacha wazima kabisa wa afya. Kabisa.
Maana kuna mwanao sijamuona kanisani, kama siku ya mazoezi sikumuona, nikawa najifikiria imekuwaje, afu na mama sijamuona pia. Kajua labda kuna changamoto, nilitaka nije nipitie nyumbani, lakini nikasema nashukuru Mungu kwa kuwa nimekuona, nikasema hapa ngoja nikuulize moja kwa moja.
Hamna. Hakuna, sema tu walipata dharura moja. Walinanilia ile juma ngapi? Ile siku ya mazoezi juma ile walitoka kidogo, walienda kwa ndugu yao mmoja pale, walienda kumsalimia. Kwa hiyo wakarudi, muda umeenda kidogo, ila hakuna tatizo, hakuna tatizo, wote wako vizuri kabisa, wako vizuri, wanaendelea vizuri, tunashukuru Mungu kwa hilo kwa kweli.
Basi sawa.
Amina, amina.
Ubarikiwe. Mimi nitapitia baadaye nisalimie.
Ubarikiwe nawe pia. Asante, asante, asante.
Haya.
Ubarikiwe sana.
Haya.
Sinaye huyu kunivurugia naye mimi. Ni watu hawa nao.
Jamani.
Odi, odi, odi. Mama Aluni, Mama Aluni, Mama Aluni. Wenyewe.
Karibu, niko huku.
Asante, asante, asante.
Karibu Esther. Karibu, niko huku naangaza angaza vikuku hapa.
Ah, asante mwaya,
Karibu. Karibu kiti.
asante. Acha nikae hapa.
Unakaa hapa.
Eh.
Haya.
Mm.
Karibu sana.
Asante ndugu yangu za hapa.
Nzuri, unaendeleaje?
Salama, sijui wewe na familia yako.
Hatujambo, hivyo hivyo.
Mgonjwa anaendeleaje?
Bado
Ameenda hospitali?
hajaenda.
Poleni sana.
Asante.
Nimewaletea hii mpe mgonjwa.
Ubarikiwe sana Esther. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Tatafuna toka asubuhi hajala chochote hapo alipo.
Mpe ale apate nguvu.
Barikiwe sana.
Amina.
Nimekuja tu mara moja kuja kuwaona jinsi mnavyoendelea.
Haya ndugu yangu. Sisi bado ndo huyu anakohoa kohoa. Baba yake huko sijui atakuja na dawa, sijui atakuja na hela kesho tuangalie utaratibu wa hospitali, sielewi hata mwenyewe nipo tu hapo.
Mungu atawasaidia. Mie naenda.
Unaenda?
Ngoja niwaache.
Haya, na mimi ngoja sasa nikutoe.
Haya.
Ngoja nimwekee hapa. Wewe vipi huko nyumbani maisha yanasemaje?
Hivyo hivyo tunamshukuru Mungu anatupigania jambo.
Baba jambo huko na watoto?
Hawa jambo kabisa.
Haya, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu
Jambo la kumshukuru Mungu, tunaamka wazima, Mungu anatupigania.
kwa kweli.
Ah, sasa hapa kakati sasa hapa. Fika fiti hapa sasa sijui mama yule nitamkuta huyu. Cheki nalo limejilaza hapa. Wewe bwana dogo. Nini wewe mwanaume mzima unalala hapa wewe? Nini? Mjini hapo unalala hapo unakaa unakaparuka kaparuka nini? Simama wewe. Wewe. Mwenzako anafanya kazi unalala hapa tu kama jinga. Yeah. Kaparuka kaparuka tu hapa kubwa zima linalala sasa hivi hapa. Ah! Ngoja nijipumzishe hapa. Saa 12 nisubiri saa moja moja nikaangalie zangu mpira wa Simba hapa. Sasa ndio haya sasa. Sasa je? Hakuna chochote. Si nini hajaanza kitu. Mbona nije wameacha? Wajinga. Na nili hapa. Vyogono vyogono. Na nilijua tu. Wameficha ndani ili nisile. Wakajua wananikomoa. Imekula kwao. Yaani wameula wachunya. Hapa naweza nikafumwa hapa. Tapu tapu. Mwingine anaenda. Mikojo. Wewe. Wewe. Wewe njoo nikujui. Njoo nikujui. Bwana vinakuja hizo hapa, vinakuja vinaweka hapo. Kai. Mikojo. Vinakuja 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 maandazi. Hey. Hatimaye sasa amekuja. Mmekamilika timu yenyewe sasa. Leo mbaya. Kwa hiyo umeona haitoshi kunishindisha na njaa. Mmeamua mniwekee mikate pale, mniwekee na mikojo, si ndio? Safi kabisa na mwanao. Timu imekamilika hapo, anajigonja anafanya amegonjeka hapa. Amegonjeka gonjeka hapa, mnakaa hapa. Kabisa kama mlikuwa hamna shida ya kunipa chakula msinge nipa. Shika na vikate vyako hivyo wewe.
Kwani kuna nini Baba Haruni? Mbona makelele?
Hata ujinga sasa jinsi nimeweka mikojo ya nini sasa hapa?
Uko kwetu na sauti yako inapaa.
Ah, sio nini hapa? Mmenitegea hapa mikojo hapa. Nakuja hapa na mikojo. Kweli? Hey, hey, hey. Nini? Meweka hapa. Mikojo. Bwana kuna vitu vinacheka. Ngai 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 ngai. Anacheka.
Baba Haruni, kwani kuna shida gani? Kuna nini? Kuna shida gani? Hmm? Punguza uroho. Unasakamia vilikuwa vyako. Umeondoka hapo hujamwachia mgonjwa chochote. Mtu kaja
Akufukuzaye akwambie toka.
akufukuzaa kwambia toka. Sasa wewe uroho umekalia uroho, unakuta kitu unasakamia.
Akwambie toka.
Ni halali kunywa mikojo. Sasa kashindwa kwenda chooni angefanyaje?
Kubwa linalo nilo. Alafu mtoto mdogo anasemaje?
Anaumwa.
Ugonjwa gani ule shida kule?
Anaumwa.
Wapo walioko hospitali kule ICU wasemaje?
Hmm?
Wasemaje walioko ICU kule?
Huyu hujampeleka hospitali, hela hujatoa.
Ashingi anywe maji ya moto.
Anashindwa kuinuka.
Anywe maji huyu, anywe hakuna cha kunywa huyu, anywe maji kwanza hataki kwenda shule huyu. Hakuna mgonjwa huyu.
Anakunywaje maji una njaa? Unakunywaje maji una njaa?
Njana anywe maji mengi huyu, hakuna mgonjwa hapa hataki kwenda shule huyu. Kunywa kwenda mnaweka mikojo hapa. Hata msinipigie makelele.
Yaani bora yaani natamani hata ungekuta uharo, maana hiyo tamaa yako
Toka hapa na wewe. Ah, nenda huko bado usinipigie tena, msinikasirishe.
Yaani hapa makasiriko nilionayo yananitosha, msinikasirishe zaidi. Nitawapiga. Msimniletee ujinga ujinga hapa. Mama kijinga kijinga tu hapa.
Wenyewe wenyewe jamani,
Ah, wewe bwana kelele huko.
Nichanganye na
napiga hodi mbona
Nachochanganya nini? Sije nikawapiga nikawachanganya. Eh.
wenyewe.
Cheki naye wewe naye jirani.
Za saa hizi kwema, watumishi wa Bwana vipi?
salama kwema. Safi kwema.
Naita kutokea kule lakini da.
Ah, sasa unajua tena redio na yenyewe kwanza napenda kusikia yeye.
Napiga kelele mpaka tulikuwa tunakuja. Karibu.
Asante, mnaendeleaje?
Vizuri kabisa. Vizuri vizuri.
Mtumishi ushafika?
Ah, bado sijafika. Naona kwani unaona vizuri kabisa.
Jamani, familia inaendeleaje? Nisema ngoja nipitie angalau nijulie hali, maana sijawaona kwenye mazoezi juzi. Nikasema sasa hawa sijui nyumbani kumetokea nini, lakini mtumishi nilivyokutana naye ananiambia mlikuwa mmetoka. Nikasema ngoja niwasabai, sio mbaya.
Joeli.
Walikuwa wametoka, walitoka ndo wamerudi. Si kama nilivyokuambia walitoka wamerudi hapo kama unavyoona.
Mbona Haruni amelala, kuna nini?
Ah, huyu nahisi, si unajua mtoto na yeye michezo michezo huyu hataki kutulia. Ah, anapenda kwenda shule sasa huyo.
Sasa mbona mama anasema anaumwa naye?
Sasa anamtetea, si unajua tena mama mtoto kwa mama hakui. Hamna lolote.
Lakini mbona anavyoonekana anaonekana anaumwa sana.
Umjui huyu anaigiza huyu. Huyu. Ninamjua vizuri huyu.
Ana siku 3 hapo hajaamka mwanangu.
Anamjua vizuri sana huyu.
Baba yake anasema anamtetea wakati mtoto anaumwa, atoe hela aende hospitali hataki.
Ah. Hamna lolote.
Vidonge ndio hivyo sasa, nashukuru
Ya,
Mtumishi,
maisha.
nimemkorogea mwarobaini huyo aje. Hajamaliza.
mtumishi, wewe mwarobaini ungepewa ungekunywa?
Ah, sasa unajua vitu vingine kwanza kwenda hospitali wakati unajua mtoto huyu ana ni kitu kioma tu cha kawaida hicho kidogo tu hicho. Kwenda hospitali matumizi mabaya hela. Kwa hiyo nimemtumia tu mwarobaini hapo nimemkorogea, nikamwambia kwa siku hiyo mara tatu nimemkorogea kwenye ile sufuria kubwa ya lita 4 ile. Hajamaliza.
Mtumishi wa Bwana, unajua ungekuwa unaumwa wewe usingefanya hivi.
Ah, sasa unajua huyu ni mtoto, yani sio kwamba alikuwa anaumwa, ni michezo michezo tu bwana na ule usijua mtoto sometimes zile na nile na nini muda mwingine pindi kutumwa tumwa, mamake anamtetea. Namjua vizuri huyu mimi namjua.
Unajua?
Huyu namjua vizuri huyu.
Lakini unajua mtumishi, kama anaumwa kama hivi, unawezekana kwa namna hapo unavyomuona, kwa namna alivyo, unajua kabisa.
Ah, ona mguse, ona mguse, mguse, mguse. Eh, ona. Sio bado sana huyu bado hamna.
Si unaona wa moto? Wa moto.
Baba Haruni anaumwa mtoto, acha
Mtumishi anachemka mtoto hivi kweli mtumishi.
Ah, ngoja subiri subiri tufike.
Unampeleka hata hospitali, unajua anaumwa nini, unaangalia hali yake ikoje.
Sasa unajua ni mimi nilikuwa nasema ngoja ikifika mpaka kesho.
Lakini kula mama sana kula vizuri.
Ah, anakula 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 anakula.
hali chakula hamna. Tuna siku 3 hapa hatujala.
Mtumishi, ni kweli naye asikia au inakuwaje? Sasa mgonjwa ataponaje?
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza niulize swali. Unajua huyu mama Haruni huyu anataka aonekane mimi ni mbaya sana. Haiwezekani kabisa, haiwezekani. Haiwezekani sasa mimi na kwanza nimerudi nyumbani hata chakula.
Lakini mtumishi wa Bwana, unajua nini?
Eh.
Mbona kama kuna walakini, mke wako asingeweza kusema uongo.
Ah, mna. Ah, sasa unajua tena mnapigwa nitakuwa unajua mpaka apewe vitu vikubwa vikubwa vile kwa hata kidogo anakuwa anaona hajalizika, anajua anajalizika.
Aha, sasa ndo maana naweza kuungamua. Kumbe ndo naweza kuungamua sasa. Kumbe kwani ndo muda ule, kumbe nikakutana na wewe kule unafanya vile vile.
Kwa hizo
Alikuwa anafanya nini?
havihusiani kabisa. Tulikutana kule tulikuwa nanilia.
Alikuwa anafanya nini?
Ah, si ndio nilikuwa napita pale kwenye ile njia kwa nilikuwa na kule ile miwa kwa manania pale nilikuwa naomba.
Unajua mtumishi wa Bwana sio kweli. Ukweli kabisa sisi kama watumishi wa Bwana tunatakiwa kuwa vielelezo. Lakini sasa kama wewe baba wa familia alafu mwisho wa siku kumbe
Ah, sasa subiri kwanza, unajua kuna vingine sio sehemu yake hii, sio sehemu yake hii.
lakini sasa kumbuka hii ni familia na wewe ni baba wa familia, unatakiwa uwajali, yani uwafikirie kabla hujaanza kujifikiria mwenyewe.
Eh. Sawa, sawa nakuelewa. Eh. Sio kwamba siwajali, sio kwamba siwajali, sio kwamba siwajali. Na nawafikiria sana hao, ndio maana napambana kwa ajili yao, kwa ajili yao. Kila siku naamka naenda huko kwa ajili yao wenyewe.
Lakini mtumishi, kumbuka pale madhabahuni unavyokuwa tunafundishwa, au wakati mwingine na hata na wewe unawatia watu moyo na unasema jamani, jalini familia zenu, na wewe unafundisha wakati mwingine. Inakaaje sasa kwenye familia yako kama wewe mwenyewe unachojifundisha wengine, unachojifunza wewe mwenyewe au kifate au ukitendee kazi kwenye familia yako?
Ah ah. Ah, sasa unajua nini, nani mtumishi? Kwanza wewe unajua kuna kitu hapo hujakielewa. Ungekielewa vizuri usingekuwa unananilia. Cha kwanza inabidi ukielewe. Sio kwamba hapa nyumbani wa hela za matumizi hazitolewi. Cha msingi huyu mama nani ameshindwa kuwasilisha hoja yake, ndio maana anaonekana mimi kwangu ni labda kama mbaya. Yaani kiuwasilia, yani hela ya dagaa niliwachia kama ile nilimwachia 1000 na kuondoka.
1000 toka lini? Mtumishi wa Bwana, hebu acha masiara.
We kule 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 tulikokutana kule kule ulikuwa unatumia ilikuwa shilingi ngapi pale?
Ah, ulikuwa unakula baba Haruni vichakani?
Sio nakula. Sio. Unajua kuna tofautisha.
Sasa hapo nimeweza kuelewa kwamba inawezekana hata hapo unaniambia kwamba walikuwa wamesafiri, kwa sababu unavyomuona hajaanza kuumwa leo.
Huyu
Hawa watu walikuwepo nyumbani. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu bado na kuongopa, unaongopa kabisa, yaani hata una mashaka, una wasiwasi.
Sio hivyo, sio hivyo.
Sio kweli.
Sio hivyo.
Yaani kabla hujajifikiria wewe, inabidi kwanza uifikirie familia. Unasikia? Au hii ni dhamana Mungu kakupa. Kuna mtu mwingine hana hata familia, lakini wewe umepewa nafasi hata ya kuwa na hiyo familia. Yaani ni majukumu yako tayari. Kwa hiyo usiposimama kwenye nafasi yako ili kuweza kutimiza wajibu wako tayari, yani kama baba kwenye nafasi yako na misi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu sio vizuri. Na vile vya kufanyia ukija kanisani au ukienda kwa nyumba za ibada unaonekana hapa safi, lakini kama najua unaambiwa ibada njema inaanzia nyumbani.
Nawe sikiliza huku. Wewe mama Haruni. Wewe mama Haruni wewe, sikiliza huku.
Kwa hiyo ibada njema yenyewe inatakiwa ianzie hapa, mtumishi wa Bwana. Hii sio kweli, sio kweli kabisa. Msaidie huyo, kesho aende hospitali.
Sawa, nimekuelewa, nimekuelewa. Sawa, nimekuelewa kabisa. Nimekuelewa.
Mama Haruni, umesikia?
Nitampeleka hospitali.
Kaahidi mwenyewe kwamba kesho atampeleka hospitali. Mimi nitalifuatilia hili aisee.
Lakini namwambia huyo mwanao mambo kujigonjesha gonjesha kujigonjesha kujifanya anaumwa sana hiyo. Ah, hela ngumu sasa hizi. Mambo yenyewe.
Baba Haruni anaumwa huyu mpaka anakojoa kwenye matumbo, unadhani haumwi?
Hapa nimekumbuka kitu kimoja. Hii familia hii.
Kuna nini tena?
Wewe acha tu. Acha wamechukua mkojo wamenitegea hapo kwenye chupa.
Alafu ukafanyaje? Umeoga au umefanyaje?
Yeah.
Kilitokea nini Maharuni?
Ah, uroho wake.
Alioga?
Uroho wake tu. Mimi nimemgeni kaja hapa nimemsindikiza.
Ehe.
Haruni wangu kashindwa kuinuka, kaona aweke kwenye chupa. Baba yake katoka huku kafunua chupa. Kaanza kukimbia.
Hebu acha. Mtumishi.
Wanacheka.
Haya jamani, mimi nimewaona, naamini tu huyo kesho ataenda hospitali, lakini mtumishi wa Bwana ajirekebishe.
Haya, barikiwe. Atapelekwa mapema sana. Sawa.
Sisi ni vielelezo kwenye jamii, lakini tunataka tuanzie kwanza kwenye familia zetu. Kabla tujaenda huko kwenye jamii, tunaanzia hapa kwenye misingi. Kabla tujajenga juu, lazima tujenge msingi ulio imara kwanza, na msingi ulio imara tunaanzia kwenye familia zetu.
Amina, amina, nimekuelewa, ubarikiwe.
Hey, ikumbuke familia yako ni baraka, unajua hii. Wakinungunika huwezi kubarikiwa huko unakoenda. Huwezi kusema kwamba utaongezeka Mungu atakuzidisha. Ni uongo jamani.
Umeongea kitu sahihi, ndio maana au ndio maana hata kazi hizi nikifanya hela sizioni ni
Unaona sasa, kumbe wewe mwenyewe ni shuhuda wa hayo.
maana nafanya sana kazi.
Huwezi kubarikiwa nyumbani ukiwa unanungunika, lakini hao ukiwaacha salama, dua wanazo kuombea. We mwenyewe kule lazima Mungu akubariki. Utapataje riziki wakati nyumba yako inanungunika?
Kweli nimekosea sana.
Jamani, asanteni, niwaache, naona muda wenyewe jua limezama kidogo.
Haya, mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Maanake usingekuja hapa.
Haya jamani.
Fungua.
Wako unaelekea kwenda kupiga mtu, usingekuja hapa umeni kidogo nimegundua sehemu.
Haya jamani, asanteni.
Ubarikiwe sana. Mtoe mpeleke msindikize hapa. Karibu maji.
Haya. Haya.
Barikiwe sana.
Amina, amina. Amina jamani.